Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV ndani ya Backfire. Leo imembackfire Jux, Juma Jux, msanii huyu kiboko ya warembo. Aliposti siku ya jana picha fulani akiwa amevaa kiboksa. Najua huyu ni mfanyabiashara lakini pia ni mtu wa nguo na brandi kubwa ya African Boy. Lakini imembackfire baada ya kufanya hivyo. Ingawa ungwana anasema any publicity is good publicity, lakini kwake hii kidogo amepata joto la jiwe. Hii imekuwaje bwana? Jana aliposti picha akiwa amevaa kiboksa, viboksa na picha ile imezua gumzo sana kutokana na watu jinsi wanavyomchukulia, comment zikiwa ni nyingi sana, likes tu imeangaliwa na watu 53,000 ukilinganisha na posti zake nyingi ambazo ameposti, hii ina comment nyingi sana tofauti na posti zake za ndani ya mwezi huu, ikionekana ni tukio kubwa sana kwa upande wako. Lakini kwa nini ime backfire? Kama unavyojua hii issue sio mara ya kwanza watu kufanya nchini Tanzania, lakini pia hata duniani wamekuwa wakifanya sana kuposti picha, ama Ronaldo ameshawahi kuposti picha amevaa kiboksa kama sehemu ya matangazo, lakini pia hii ni brand yake na anaitangaza brand yake, huenda yuko sahihi kabisa kwenye hili, lakini waungwana kama wameshindwa kumuelewa hivi. Comment zimekuwa nyingi sana. Kuna dada mmoja anaitwa Cutie Cutie Mama anasema da, napenda nyimbo zako na uimbaji wako, ila swala hili hapana aisee, au naona vibaya ulichokituma. Akawa amecomment kama tusi fulani hivi, akawa ameachana naye. Lakini mwingine akawa amecomment pia comment ya kuonyesha kukasirika kutokana na picha hii ambayo Jux bado ipo kupitia mtandao wake wa Instagram, na ikiwa ni sehemu yake labda ya biashara, lakini watu kwa wameelewa tofauti kidogo. Na kuwekea picha, lakini sitakuwekea zote, nitakuwekea kwa namna fulani huku nimeziba kwa chini ili tukaendelea kusambaza hichi alichokifanya, labda kinaweza kuwa pia akiwapendezi watu wengine zaidi. Lakini comment ni nyingi sana. Tumeona Jinako amecheka sana kupitia comment hiyo. Daudi Wakota naye akamcomment, akaandika pale haujabale. Na comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akiwa na maoni yake kuhusiana na posti hii ama ujumbe huu ambao ameuachia Jux, kijana huyu mfanyabiashara na mpambanaji sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Na hivi wewe pia una maoni gani kuhusiana na hii post? Unaweza kuwa na maoni tofauti pia, ukatutagi Instagram pale @Bongo5, Twitter, Facebook, lakini pia hii account yetu ya YouTube ambayo iko active sana. Njoo kule utoa maoni yako, pia tutasoma kwenye posti zinazokuja kuhusiana na story hii, huenda kukawa na mwendelezo wowote. Jina langu ni Yasini Ngitu, napatikana Instagram @YasiniNgitu.